Naitwa Warda Romanus Mwalongo, ninasoma kidato cha tano na cha sita Ukonga Skillful kwa mwaka mmoja. Nachukua combination ya HGK na maisha history, geography, Kiswahili. Matokeo yangu ya form 4 mara ya kwanza 2019 nilikuwa na 427 ambapo nilipata C mbili. Hapo ndipo wazazi wakanishauri kwenda kutafuta credit ili nipate credit tatu za kuingia kidato cha tano. Nikatafutiwa shule ya private ambayo ipo Kibaha. Hapo Mungu kanijalia nikapata C moja. 2022 ndipo mama alivyonipeleka shule nyingine kwa ajili ya kusoma kidato cha tano na cha sita. Baada ya kuona ile shule sielewi, baada ya kusikia Ukonga Skillful ni shule huria inayofaulisha, hapo ndipo nikapata hamasa kuja Ukonga Skillful. Ukonga Skillful ni shule ambayo ni inafaulisha vizuri, inafundisha wanafunzi kwenye mambo ya kumjua Mungu, nidhamu nzuri, pia wana semina zao za kujua nini tunafanya, ni wapi tunaelekea, kipi cha kuwafunza hata jamii husika na kutuzunguka. Utofauti wa kule nilikosoma na Ukonga Skillful, kwanza kule nilikosoma ni mazingira, mazingira hayampi hamasa mwanafunzi kusoma. Pia hata ufundishaji wao si, yani ufundishaji wao sio bora. Ila kwa Ukonga Skillful tangia nifike mwezi wa sita nimeelewa na nimepata maarifa mengi. Hivyo imenisaidia hata nimefika mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12 huu kwa kusoma, kwa kufaulu. Nimebadilisha kupata mtihani mwezi wa 12 nipata division 1, ambapo somo la geography nimepata C, somo la history nimepata B na somo la Kiswahili nimepata D. Kwa kuwa walimu wapo benefit na wanafunzi kutupa maswali mbalimbali na Mungu mikoa mbalimbali tunasolve kutokana na walimu kuwa jirani na wanafunzi. Ratiba ya nilikotoka na shule ya Ukonga Skillful kuna utofauti, kwani nilikotoka naingia saa 3 natoka saa 7. Ila hapa Ukonga Skillful nimefurahishwa kuona vipindi vinaanza saa 2 kutoka saa 12 jioni, kwani kuna ulinzi mzuri ambao utamfanya mwanafunzi asome. Mazingira ya Ukonga Skillful nimeyapenda, kwani ulinzi wake unamweka mwanafunzi kujiepusha na vishawishi mbalimbali. Maana katika shule ya Ukonga Skillful kuna kantini ambapo hamruhusu mwanafunzi kutoka nje ya geti kwenda kushawishika huko nje kupata chakula. Maana ndani ya shule ya Ukonga Skillful kuna services zote, kuna maji umo umo, kuna chakula ambavyo inamruhusu mwanafunzi hataruhusiwa kutoka kula nje ya shule.
Nikikuangalia ni mwanafunzi ambao umevaa uniform, umependeza, na bila shaka kuna mambo mengi ambayo umejifunza Ukonga Skillful. Hebu ongea na anayekusikiliza. Akikuuliza kwa mfano wewe ni mwanafunzi ambao unasoma kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja, ni kitu gani ambacho umejifunza Ukonga Skillful ambacho unashawishi hata yule ambaye hajafika hajajifunza?
Tangia hapa nifike mwezi wa sita, kutokana na semina ambazo zimeweza kutupa kwa ni kujitambua, mwanamke bidi uwe msafi, mwanamke bidi ujipende mwenyewe unakotoka kwanza nyumbani kwa mazingira mpaka shuleni. Hivyo nimejifunza pia mwenyewe kutokana na zile semina, nimejifunza mwanamke kuwa mwanamke ni bora, ambavyo nitakuwa hata ni kioo cha jamii hapo baadaye na watu wanaonizunguka.